Pandisha huko.
Tuko CCTV Big Bone. Watu hawajui kuzima moto.
Rudisha nyuma! Rudisha nyuma!
Weka majiko hapo hapo.
Unichukue na mimi.
Hapa naona wanapopambana, wanapambana kweli, lakini fire kama wamechelewa kufika hivi, kwa sababu moto umeanza ghorofa ya tatu mpaka sasa hivi umefika mbele, ghorofa la mbele ile la Big Bone. Kwa hiyo naona kama fire pia wamechelewa kufika, kama wangewahi, alafu pia fire ni karibu hapa, kama wangewahi ungekuta wamejaribu kuokoa hata walau ingewaka ghorofa la kwanza hata la pili, lakini umekuja mpaka mbele na Mungu kama waliona, yani hapa hii sheli ya Big Bone kuondolewa, naona kama imesaidia kwa sababu mwisho wa siku moto ungefika mpaka sheli kabisa hapa.
Piga simu kuja waje wanakwenda kanisa. Halo. Halo.
Bwana, hapo kuna vitu vya chochezi vya moto. Yaani ungepeleka maji huku. Kwa nini unapeleka
Hii nani hamna maji? Moto ulikuwa umeanzia hapa juu gorofani ya pili. Moto ulikuja kwa kasi ndogo kabisa, lakini cha ajabu tuliwasiliana na fire tangu saa 1 mpaka saa 2 ndio wamefika hapa. Na hapa moto ulipokuwa kwambia tuzunguke huku tuugadi ili usiendelee kusambaa huku, lakini walikuwa wabishi na kazi, na kama hivi gari unavyoliona ili hapa hivi maji wamekuja hapa wamemwaga wamezima, lakini cha ajabu unaambia gari maji hayana pressure, sijui gari imeisha maji dakika 2 tu hapa. Hii ndio sababu kubwa sisi bado tuko nyuma katika kikosi cha uokoaji, hasa wazima moto. Hatutendei haki wananchi, kodi zetu zinatumika bure tu bila sababu ya msingi. Lakini umoto ulikuwa sio wa kupamba hivyo wala kufikia kasi hii jinsi walivyokuwa tumwapigia simu na taarifa mapema.
Sasa moto maji gani mbona anachumisha hapa hana spidi? Hizi hapa hizi. Hapa iko nani kweli? Unajua shida hapa maji. Hivi unaweza Nyumbani unawaka. Hii inalipuka, sio kwamba lika. Hii inalipuka. Sema no, umeme umekatika. Umeme umekata kote.
Moto unaanza, nauona hapa, natoka harusini, nilikuwa
Hivi, ulikuwa na nini? Hebu kuja bana kidogo.